Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo bwana, ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa, na inshallah leo tutakwenda kuangalia somo la herufi katika zile herufi za abjadi ambazo tumesha angalia takribani herufi 12. Lakini katika hii herufi ya 12 hatujaimaliza. Tulianza kuangalia herufi ya alifu, tukaja bete, mpaka tukafikia ile herufi ya 12 ambayo ni sin. Na herufi hii nikasema nitakuja kukufundisha baadhi ya mambo ambayo sijaeleza hapa, ingawa herufi hizi na kazi nyingi sana, lakini hizi ni baadhi ya kazi zake chache miongoni mwa zile nyingi. Tulijifunza katika kipindi kilichotangulia herufi ya sini katika kupata kalama na kuwa na uwezo wa kubashiri mambo ya ghaibu au mambo ya siri. Tukaelezana jinsi gani mtu anaweza akatumia herufi hii kuwa na uwezo huo wa kubashiri mambo na kujua habari za siri. Lakini pia tukaja kujifundisha namna ya kumfanya mtoto awahi kuongea kama umri umekuwa mkubwa lakini mtoto hawezi kuongea, basi kuna namna ya kumsaidia kupitia herufi ya sin akaweza kuwahi kuongea. Lakini pia tukaja tukajifundisha namna ya kufunga ndoto mbaya, kwamba kuna wakati mtu anakuwa anaota anakimbizwa mara hivi, mara anakabwa, mara anafukiwa mwenye shimo, mara anapaa angani, ndoto ambazo zinakuwa zina vitisho na zinakufanya uwe mnyonge. Sasa kuna namna ya kuzifunga ndoto hizo, na mara nyingi ndoto hizi huwa zinatoka moja kwa moja kwa mashaitani. Nikaja nikakuelekeza, tukaelekezana namna ya kuweza kusikilizwa na watu na kukubalika katika kazi zako. Tukaishia kipengele hicho, lakini nikasema kipindi kitakachofuata katika herufi hii ya sin tutakuja kujifundisha namna ya kumshinda mtu kwa kumkabili kwa maswali au mahojiano, kama vile una kesi mahakamani na namna fulani fulani. Pia nikaja nikakwambia tutakuja kuangalia jinsi ya kuona kitu chochote katika ndoto. Lakini pia tutakuja kuangalia na jinsi ya kuvirudisha vitu vilivyoibiwa. Sasa hii ni herufi ya sin katika zile herufi za abjadi ambazo kuna abjad, hawa, zuhudhi, kalman, safas, karashati, thahadha na bwadhaga. Hapo nitakuwa nimeshatamka maneno 28 ya zile ilabu za alfabeti za Kiarabu ambazo kuna alifu mpaka ye. Hizi alifu mpaka ye zilikusanywa na zikagawanywa katika makundi ya maneno 8. Kwa badala ya mtu kusoma ile alifu bete mpaka ye, akisoma tu ile abjadi, hawa, zuhutwi, kalman, safas, karashati, thahadha na bwadhaga, anakuwa tayari ameshasoma maneno 28. Kwa hiyo abjadi imegawanywa katika makundi ya maneno 8 katika hizi herufi za Kiarabu. Sasa leo tuko katika ile herufi ya 12 na yenye thamani ya herufi hii ni 60, au uzito wa herufi ya sini katika mizani ya abjadi ni 60. Lakini herufi hii tunakwenda kuangalia moja ya faida zake ni kwamba iwapo kama una kesi au unataka kwenda kumshinda mtu, unataka kwenda kumshinda mtu katika mahojiano, au ndo hivyo unakwenda mahakamani mtu akushtaki au umemshtaki, ila unataka umfunge asiweze kuongea majambo ya kukutia we hatiani. Cha kufanya iwapo kama unataka kumkabili mtu kwa maswali na umshinde, basi unatakiwa uiandike herufi hii ya sini kwa Kiarabu, lakini mwanzo wa jina lake, kisha ifuatiwe na herufi ya jina lake, kisha inafuatiwa herufi ya sini. Mfano ni huu hapa, nimekuelekeza kwenye hiyo picha. Juu nimeandika jina la Haji, lakini hiyo Haji unaangalia jinsi nilivyoenda naifunga. Kabla ya H kuna S ambayo ndio herufi ya sini, baadaye ikafuata H yenyewe ndio jina linaanza, baadaye ikafungwa na herufi ya sini, alafu ikaja A Afu ikafungwa na herufi ya sini, ikaja J ikafungwa na herufi ya sini, ikaja I, alafu mwisho ikafungwa na herufi ya sini. Kwa hiyo unaandika hivyo. Lakini sasa hii ni kwa Kiswahili, ila inatakiwa iandikwe Kiarabu kama ilivyoandikwa hapo chini katika maandishi tena hayo ya Kiarabu ya hapo chini. Kwa hiyo huo ni mfano unatakiwa ufunge hivyo. Ila hili ni mfano wa jina, anaweza akawa Bakari, Baraka, Mariamu, Amina. Ni kuliandika tu ile jina lake ukiwa unaenda unalifunga kwa herufi moja moja, na sio ziwe zimeungana, ziwe zinakwenda herufi moja moja. Unaandika katika karatasi, kisha karatasi hiyo utaiandikia na manuizi yako kwamba mimi nahitaji pale nitakapokabiliana na mtu fulani bin fulani, basi niweze kumshinda kwa hoja na katika mazungumzo. Kisha hiyo karatasi utaitia katika mfuko wako, alafu mfuko labda wa suruale au mfuko kwenye wallet au popote pale utakapoona inaweza ikahifadhika. Kisha utakwenda kumkabili mtu huyo katika hayo mahojiano. Sasa hapo ni pale kwa mfano labda umeenda mahakamani, kasimama huko, umesimama huku, ukiwa nayo tu yeye ule hawezi kuongea, unakusudia tu pale kwamba sasa nimekufunga. Utakachoshangaa ni yule mtu ataanza kuwa na kigugumizi, mtu hawezi kuongea tena, hata akiongea vitu, akijitahidi sana kuongea ataongea tu kwa njia ya kukutetea wewe. Kwa mfano wewe ndio umeshtakiwa, lakini unaweza kushangaa huyo mtu badala ya kuongea yale mahojiano au yale majambo ya kukutia hatiani, anaanza tu kukufanyia wewe wepesi wa kuzungumza, jamani, huyu hana hatia, mimi nimeona hivi hivi. Kwa hiyo anashindwa kuzungumza yale maneno ambayo alikuwa anatakiwa yazungumze ili aweze kukutia katika hatia. Kwa hiyo ni namna ya kuweza kumfunga adui yako, na si mahakamani tu. Hata kama kuna mtu unakwenda kufanya naye mahojiano unataka asikushinde, unaweza ukamwandika tu jina lake kama unalifahamu, ni jina moja tu hapo basi, then unamfunga, alafu unatia ile karatasi unakwenda nayo ukiwa umeshatia manuizi yako. Inshallah utashangaa maajabu sana ya herufi hizi. Kumbuka herufi hizi kama mtu anakuwa amezikalia riadha akafuata utaratibu bila kukosea, ni herufi zenye nguvu ya ajabu. Lakini hata wale wasiokaa riadha, kuna baadhi ya mambo yanajibika na yanakwenda vizuri. Lakini kama una nafasi ya kukaa riadha, zikalie riadha, uweke ukaribu na mahudamu wa herufi hizi, wakujue, wakuzoee, alafu wakutumikie. Na uwaambie kabisa, mimi nimekaa riadha, nataka nyinyi muwe watumishi wangu, nitakapohitaji jambo langu lolote lile, basi mnifanyie wepesi. Basi utashangaa maajabu yake. Na haya mambo tunaelekezana, unaweza ukaona ni michezo midogo midogo, lakini kwa yule aliyekaa riadha akayafanyia kazi maneno haya kwa kufuata utaratibu, basi lazima atakuwa ameshaona maajabu yake mengi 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 sana. Lakini faida nyingine ya herufi ya sini ni kuona kitu chochote unachokihitaji katika ndoto. Kwa mfano, labda wewe unaishi Dar es Salaam, una mama yako labda yupo Omani, au na mwanao yupo Omani, au nchi za ughaibuni huko, ila hujui maisha yake yanaendeleaje, anaishi maisha mazuri au ya mateso, vitu kama hivyo. Bahati nzuri leo kuna simu, kuna mitandao ya kijamii mbalimbali, mnaweza mkawa mnaonana. Lakini kuna namna ile sasa unaweza ukakuta amekwenda mahala ambapo hakuna mawasiliano na wewe unataka umuone au ujue hali ya maisha yake. Hii njia inaweza ikakusaidia. Lakini pia kuna ile mtu anaweza akakuibia vile vitu, lakini hujui kaviweka wapi, au hujui ameshaviuza au hajaviuza. Unaweza ukatumia njia hii kujua mwizi wako aliyekuibia, je, vile vitu ameviuza au bado hajaviuza. Pia njia hii ina uwezo wa kukuonesha jambo lolote lile katika ndoto, ima labda ni mchawi wako au adui yako anayekuloga au anakufanyia ubaya. Pia unaweza ukatumia njia hii kumfahamu, sababu Allah atakachokuja kukuonesha ni kile ulichokikusudia tu wewe, kwamba mimi nahitaji nione jambo fulani. Au umetuma maombi ya kikazi katika ofisi fulani au taasisi fulani, ila unataka ujue, je, jina lako litarudi au halitorudi, ina maana utakubaliwa, utakataliwa. Kwa hiyo wewe unaweza ukalitazama kabla hata matokeo kule hayajatoka. Maadamu wameshafanya uchaguzi kule wa mambo yao, ila hawajarejesha katika jamii huku, wewe unaweza ukawahi kulifahamu jambo hilo kabla halijafanyeje, halijafika kwa wahusika. Cha kufanya sasa, kama unahitaji kuona kitu chochote, hii zingatia hili neno chochote. Usiseme she na lile na lile la hivi au na lile la vile. Yaani kitu chochote unachokihitaji wewe kukiona katika ndoto. Na hiyo mifano niliyotangulia kuitoa hapo, basi unatakiwa uchore talasimu ya herufi hii ya herufi ya sini. Kisha ukishachora talasimu ya herufi hii ya sini, alafu talasimu hiyo pembeni mwa talasimu hiyo utaizungushia manuizi yako kwamba mimi fulani bin fulani nahitaji nione kitu fulani kupitia ndoto. Basi ukishaandika hivyo, alafu talasimu hiyo utaisomea herufi hii hii ya sini kwa idadi ya mara 1123. Uisomee hiyo talasimu baada ya kuiandika, kuichora na kuweka manuizi yako pembezoni mwa hiyo talasimu, utaisomea herufi ya sini kwa idadi ya mara 1123. Namba hizo ni muhimu sana, usizidishe, usipunguze. Hapo ndipo penye ufunguo wake. Kisha talasimu hiyo utakuwa unaiweka katika mchegemeo wako wa kulalia. Yaani tunamaanisha ule mchegemeo labda ni mto. Kwa Kiswahili cha Watanzania wengi wanatumia mto. Mto, kuna ule mto wa maji, kuna mto ule wa kulalia, kwamba unapowekea kichwa pale ndipo panapokusudiwa. Kwa hiyo talasimu unaichomeka mule ndani, ila unakusudia sasa kwamba mimi Mwenyezi Mungu leo nahitaji unioneshe jambo langu fulani. Labda mfano unasema mimi nahitaji unioneshe mchawi wangu anayekuja kuniangia, nataka tu nimfahamu, alafu nijue jinsi gani tutaelewana vizuri. Basi namna kama hivyo na majambo mengine pia unaweza ukakusudia, ila vizuri ukakusudia jambo moja kwa siku moja utakayokuwa umehitaji kuona hilo jambo. Kwa hiyo ukishakusudia, weka katika mchegemeo wako kwa ndani au kwa chini, kisha utalala baada ya kukusudia. Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitia baraka zake utaliona jambo hilo ambalo unalihitaji kupitia ndoto. Lakini pia kazi nyingine ya herufi hii ya sin ni kurudisha vitu vilivyoibiwa. Moja kati ya herufi zinazofanya kazi hii ya kurudisha vitu vilivyoibiwa ni pamoja na herufi ya T. Na kuna baadhi ya watu nilipotoa herufi ya T kule mwanzoni, kama utakuwa ulikuwa unafuatia darasa hizi za elimu ya abjadi, tulishajifunza hii herufi ya T muda mrefu kidogo, karibu miezi kadhaa mbele nyuma huko. Moja kati ya watu walionipa mirejesho mingi ni ya hii herufi ya T. Japo kuna wengine wanapata mirejesho ila hawaniambii, lakini kuna wale watu ambao wamezoea kushukuru. Mtu aliyezoea kushukuru hata kama kuna kitu hakupi, lakini akifanikiwa tu atakwambia nashukuru, nimefanya hivi, nimefanikiwa. Nakumbuka kwa haraka haraka kuna mama mmoja kutoka Oman aliibiwa vitu vyake ndani, akafanya herufi ya T. Basi Mwenyezi Mungu alijalia vile vitu, yule mtu alirejesha mwenyewe. Kuna bwana mmoja yuko Mtwara kule, na yeye aliwahi kufanya herufi ya T, vitu vyake viliibiwa, vilirejeshwa. Kuna bwana mmoja pia yuko Arusha, naye huyu aliwahi kuibiwa vitu vyake akafanya herufi ya T, vitu vilirejeshwa. Pia kuna bwana mwingine yuko Zanzibar. Hawa ndo watu nawakumbuka kwa haraka, ila wapo wengi sana. Kuna wengine waga hata siwazingatii wanatokea wapi, ila hawa ni watu ambao walinipigia simu na kunishukuru kwamba lile somo walilifanyia kazi na limewasaidia. Kwa hiyo herufi ya T tu ilishafanya kazi hizo na ikaweza kuwafanyia baadhi ya watu waliohitaji. Lakini hii herufi ya sini kuna namna nyingine tofauti ya kuweza kufanya vitu vyako vilivyoibiwa vikarejeshwa. Kama umeibiwa vitu na wewe ukahitaji virudishwe vitu hivyo, basi unatakiwa uchore talasimu ya herufi ya sini, kisha talasimu hiyo utaisomea herufi ya sini kwa idadi ya mara 1000.
Huku ni kuisomea idadi ya mara 1000. Kule kwenye herufi ya T ilikuwa ni kuandika T zile zinakuwa 1000, alafu unatia katika masahafu. Ila huku ni kuichora hiyo talasimu, alafu unazungusha kwa manuizi yako huko pembeni, unataka nini? Sababu manuizi siku zote katika talasimu yoyote, maandishi yaliyo nje ya talasimu mara nyingi huwa ni manuizi, ndio yatakayoandikwa huko nje. Basi ukishaandika ukachora hiyo, ukaandika manuizi yako, kisha isomee talasimu hiyo herufi ya sini kwa idadi ya mara 1000. Alafu unakuwa unakusudia kwamba aliyeiba jambo fulani, aliyeiba kitu fulani, aliyeiba mali yangu fulani, basi arejeshe haraka sana. Lakini pia unaweza ukaongezea ukawa unaifusha ubani nini? Ubani sandalus. Ubani sandalus ni ubani ambao unatumika katika kushurutisha shurutisha. Kwa unaweza ukawa unachoma ubani, unaipitisha pitisha pale juu kwenye moshi kipindi unaisomea hii herufi ya sini mpaka zitimie idadi ya 1000. Hii ni katika nyongeza, lakini katika kitabu hapajaandikwa hivyo, ila mimi kwa uzoefu wangu, unapotaka kunyenyekesha kitu au kitu kikutii zaidi, unaweza ukatumia ubani huu ukakusaidia. Ukishaifukiza au ukishaisomea herufi ya sini kwa idadi mara 1000, cha kufanya unatakiwa uende ukaizike katika eneo ambalo pameibiwa vitu hivyo. Kwa kama ni dukani, unatakiwa uchimbe shimo uifukie pale. Kama ni shambani wameiba mazao, unatakiwa uende ukaifukie shambani. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vitu hivyo vinatakiwa virejeshwe kabla ya masaa 24, vinatakiwa viwe vimesharejeshwa. Sasa changamoto ya kurejesha vitu iko hivi. Kuna watu leo wameibiwa, ila kazi anaenda kuifanya baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo unakuta muda mwingine hata matokeo hayapatikani, kwa sababu yule mtu anaweza akawa ameshafanya uharibifu sehemu tofauti tofauti. Kweli unamtengenezea mtego kama hivi, kwa sababu kitakachomfanya arejeshe si tu atarejesha tu kwa kupenda kwake. Kuna shuruti nyingi zinatokeaga mtu anarejesha vitu bila kupenda. Anaweza akapata maradhi fulani akawa ni sababu ya yeye kushindwa kuvumilia na kurejesha. Anaweza akaadhibiwa au akapata adhabu fulani ikamfanya yeye arejeshe. Sasa mtu unakuta anafanya kazi hii ya kurejesha vitu vyake, zimeshapita siku nyingi. Kwa yule mtu kashaiba maeneo mengi, mwisho wa siku unafanya wewe anarejesha kwa mtu mwingine, lakini na ile adhabu haiponi. Lakini wewe uliyefanya hunufaiki. Kwa ndio maana ni vizuri mtu ukiwa na elimu kama hii, umeibiwa leo, fanya leo au fanya kesho. Kabla ya masaa 24 kwa hapa unaambiwa vitu vyako vinatakiwa virejeshwe. Sasa ni vizuri haya majambo ya kuibiwa yawahi kufanyiwa kazi kabla ya muda kupita. Kuna wastani wa kufanya hizi kazi ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili, inapendeza zaidi. Lakini ikishaanza kusoma mwezi, miezi, hiyo kidogo hata uwezo wa kuvirejesha vile vitu inakuwa ni changamoto kweli kweli, labda utumie mitego mingine tena. Kwa hiyo hiyo ni ilikuwa herufi ya sini katika zile herufi za abjadi ambazo ni 28, alifu mpaka ye, tunamaanisha ni abjadi, hawazu, hutu, kalman, safas, karashati, thahadha na bwadhaga. Basi tutakwenda kuangalia herufi ya shini katika kipindi kitakachofuatia katika elimu ya abjadi. Si kwamba klipu itakayotoka itakuwa ni ya abjadi, inaweza ikawa ya somo la barati, ya Qur'ani, ya mitishamba, lakini tutakaporudi tena kwenye kitabu hicho kukiangalia kwamba herufi ya shini au tukaja kufundishana elimu ya herufi hizi, tutakwenda kwenye herufi ya 13 ambayo ni shini. Ilikuwa ni sini hiyo ya kwanza, hii sasa itakuja ni shini. Katika moja kati ya faida za herufi ya shini ni mtu kuweza kupata neema na baraka ya kila jambo lake. Kuna namna ya kuona kitu chochote unachokihitaji katika usingizi. Kuna njia nyingine sasa tutakuja kufundishana vitu kama hivyo, kumfungua mama mjamzito aliyeshindwa kujifungua. Na hii hapa kuna bwana mmoja kutoka Burundi aliwahi kuniambia, Shehe, umenisaidia sana mke wangu, umeokoa maisha yake. Alikuwa ishafungwa miezi 12 mimba hajajifungua, nilipomfanyia herufi ya shini tu alijifungua ndani ya masaa 24. Kwa hiyo unaweza ukaangalia jinsi gani watu wanavyonufaika na elimu hizi. Ila huyu aliwahi kupata kitabu. Lakini pia Tutakuja kuangalia jinsi ya kupata utajiri wa halali. Utajiri wa halali. Kuna utajiri wa haramu na kuna utajiri wa halali. Utajiri wa haramu ni ule unatoa kafara, utaambiwa uwe mama yako, uwe mtoto wako, uwe sijui nini, mara sijui vitu gani, sijui kulala na nyoka. Na saizi kuna vitu vingi vinaendelea kwa mitandaoni mnaviona nyewe wenyewe. Sasa vile ni vya haramu. Sasa kuna utajiri wa halali ambao unaweza ukamshurutisha tu Mwenyezi Mungu, ukamuomba akakupatia kupitia herufi ya shin. Tutakuja kuangalia vitu kama hivyo na vingine vingi. Hii ni Tiba Facts Online TV. Hichi ni kitabu cha Abjadi. Kitabu hicho kikihitaji kinauzwa shilingi 20,000 ya Kitanzania na unaweza ukakipokea ukiwa nchi yoyote duniani. Unatumiwa kwa njia ya PDF kupitia simu yako au kompyuta yako au laptop, kwa njia ya email au kwa njia ya WhatsApp, kinakufika kwa ndani ya muda mfupi. Pia ukikipata kitabu hicho una uwezo wa kukiprint na ukapata nakala kushika kwa mkono ukiwa nchi yoyote ndani ya dakika chache sana. Lakini moja ya vitabu vyangu vingine unaweza ukapata kile kitabu kingine cha Majina ya Barati. Kuna kitabu namba 1, kuna kitabu namba 2. Vivi huwa vinauzwa shilingi 15,000 15,000. Viwili vyote ni 30,000 na kila kimoja ni shilingi 15,000. Kuna kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, nacho pia kinapatikana. Unaweza kwenda kusoma habari za maisha ya majini, wanaishije, wameumbwaje, wanatawalaje. Kuna majini wenye mamlaka aina tofauti tofauti. Kuna koo za majini utakwenda kujifundisha humo. Hichi huwa kinauzwa shilingi 30,000 na ni kitabu kigumu kidogo. Unaweza ukashangaa mbona bei yake kubwa. Hiki kitabu ni kigumu kidogo. Kina mambo ya siri sana ambayo yanawahusu majini. Na kumbuka elimu ya majini ni elimu ya asili, sio elimu ambayo unaweza ukakalishwa darasani ukafundishwa na mwalimu kirahisi rahisi tu hivyo. Hapana, ni elimu za siri hizi na wanazitumia watu wakubwa, watu wenye mamlaka, kama watu wenye nafasi zao kiserikali au kimamlaka, ndio utakuta elimu hizi zinatumika na watu hao. Lakini pia unaweza ukaenda ukapata kitabu cha Maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu namba 1 huwa kinauzwa 12,000, kitabu namba 2 kinauzwa 15,000. Pia unaweza ukaenda ukapata vile vitabu vya mitishamba, kwa mfano kile cha namba 1 Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1 kina 7,000, namba 2 kina 10,000 na namba 3 kina 16,000. Mwisho unaweza ukapata kitabu cha Tiba Mbadala kwa magonjwa ya kibaiolojia. Ni yale magonjwa yanayotibika kwa dawa za hospitali, sio yale magonjwa ya kichawi wala ya kijini. Lakini sasa yale magonjwa yana mbadala wake katika miti na matunda. Humo utakwenda kujifunza dawa za moyo, dawa ya UTI, vidonda vya tumbo, pressure, ini, figo, kifua, kifua kikuu, nguvu za kiume, uzazi kwa wanawake, uzazi kwa wanaume. Vitu vingi sana vimefundishwa humo ndani ya kitabu hicho. Hichi huwa kinauzwa shilingi 10,000. Hivyo ni vitabu 10 nimevitaja hapo, kama ulikuwa unanifuatilia kimoja kimoja. Na thamani ya vitabu hivi kuvipata kwa sasa ni 150,000. 150,000. Sasa kuna ofa yangu maalum. Hii ni kwa yule anayetaka vitabu vyote kwa wakati mmoja. Yeye anatakiwa alipie shilingi 80,000. Akishalipia 80,000 anatumia vitabu vyote 10. Ila ukihitaji kitabu kimoja kimoja, labda unataka viwili, vitatu, vinne, kulingana na mahitaji yako wewe unavyopenda, basi utalipia kulingana na bei ya kitabu husika. Ila utakapomaliza kuvilipia vyote kwa utaratibu huo, tayari utakuwa umeshalipia 150,000. Ila kwa yule ambaye anakuwa anavitaka vyote kwa wakati mmoja, yeye atalipia 80,000. Ina maana kuna bonus tunamwachia pale kama 70,000, inakuwa ni bonus kwake. Inshallah tukutane katika kipindi kingine sana wakati mwingine katika channel hii ya Tiba Facts Online TV. Mimi ni Ustaz Bashir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.